Leo nataka nielekeze namna ya kubadilisha maiki ya simu ndogo, maiki za simu zote ndogo za batani. Na kubadilisha maiki za simu ndogo za batani ni rahisi sana, ambapo mtu yoyote anaweza kufanya akiwa hata nyumbani. Na kubadilisha maiki sio lazima utumie vifaa kama fundi, tunapokuwa tunatumia baigani, lakini unaweza kubadilisha hata nyumbani ukatumia hata kisu, ukatumia spoko, vyote unaweza ukavifanya. Kwa hiyo leo nataka nielekeze tu njia rahisi ili uweze kunielewa. Kwa hiyo mimi hapa ndo simu yangu hii hapa ambayo nataka nibadilishe mic, na naenda kuiopen na nishaifungua nati kabisa. Ya, kwa hiyo ndio hii hapa nakufungua ndani. Ya, nadhani hapa pia tutakuwa tumejifunza namna kubandua simu ukishaifungua nati, namna kuibandua hivyo ndio ni njia rahisi tu. Kwa hiyo ndani inakopo hivyo simu, na ambao kwa hawaifahamu mic inakopo chini kabisa huku, ndo hii hapa, unaweza kaivuta tu hivi mic ya simu hii hapa, unaweza ukaivuta na unaiona hapo mic ya simu ndio hii hapa. Kwa hiyo hii ndio ambayo inasababisha mtu wewe unaongea, ukiwa unaongea mtu ambaye unaongea naye kule hakusikii kabisa. Kwa hiyo ndio hii hapa ambayo inabidi ibadilishwe. Lakini pia mimi hapa nitaishia hapa, lakini kuna zingine simu mic yake inakuwa ipo upande wa chini. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kutoa kinanili kizima. Na namna ya kutoa hii saketi ni rahisi tu, unaifanya hivi. Unaivuta hivi, unaenda unaifungua kama hivyo. Unaweza kufungua kama zingine zinakuwa upande wa chini, unaweza ukafungua kama hivyo, unabadilisha. Lakini yangu iko pa juu tu. Ningeshata pale kwa mara ya kwanza ningeweza kubadilisha tu. Kwa hiyo unachotaka kufanya hapa ni kuitoa mic yako. Hasa hapa hii mimi natumia gani, lakini wewe kama hapo kwa nyumbani hapo unaweza kutumia kitu chochote ambacho unaona kinafaa. Una kubadilisha hiyo mic yako kama hivi. Alafu kisha itoa hii mic, unataka mic ambayo wewe unaona nzima. Kwa mfano mimi ya kwangu ni hii hapa ambayo kwa nimeiandaa, ambayo hii ni mic nzima. Kwa hiyo unaiweka soda waya. Unaiweka soda waya kama hiyo. Alafu zile naenda kuiunganisha. Naenda kuiunganisha hii nani nyekundu ni chanya, ile alama ya kujumlisha, alafu na hii nyeusi ni asi. Kwa hiyo unaenda kuunga pale kwenye chanya. Nadhani kwenye simu pale kuna wamekucholea kabisa sehemu ya chanya, wanakucholea. Na wewe unaenda kuunga tu. Sio sema utatafuta sehemu ya chanya utafuta wewe, au sehemu ya asi wanakucholea pale pale. Kwa hiyo unaenda unaunga. Ukishaunga hapo unakuwa umeshamaliza, unairudishia simu yako vizuri. Unairudishia tu simu yako vizuri hapo, na hiyo mic ndio inakaa sehemu yake kama hivyo. Unaifunga simu yako kama hivyo. Ya, kubadilisha mic ni kitu rahisi. Kama ukiwa nyumbani hapo unataka kutumia kisu, kwa hiyo ni kuchukua tu kisu kile unaweka kwenye moto, lakini sasa itakuwa shida kupata soda waya. Kama unaweza kupata soda waya ama una simu nyingine ya kubadilishia hiyo mic, unachukua kisu pale kwenye moto unachomoa pale, unaweza kufunga simu yako na umeshamaliza. Kwa hiyo hapo leo.